Hii ni Chakupewa Online TV. Ndugu mtazamaji, kama ndo kwanza kabisa unatazama, hivyo basi usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. Karibu katika kipindi chetu bomba kabisa ambacho kinajulikana kwa jina la Dodoso. Na nikuletea kipindi hichi najulikana kwa jina la Alex Leonard. Bila kusahau niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Mwakyusa Kennedy, karibu kwenye Dodoso mtazamaji wa Chakupewa TV.
Unaweza kunifollow kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram.
Instagram pamoja na Facebook andika Mwakyusa Kennedy utanipata hapa, tutapiga mastori.
Andika Alex Chakupewa kwa ajili ya kunifollow katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram. Karibu kwenye Dodoso, kipindi mahususi kabisa ambacho kinazungumzia ishu mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hususan katika siasa za Tanzania.
Naam, katika Dodoso leo kubwa zaidi ambalo limeweza kujitokeza na tumeona tumsogezee mtazamaji katika Dodoso siku ya leo ni kuhusiana na JPM amtumbua Makamba, Simbachawene, Bashe Waula. Unajua inakuwaje hii bwana Alex?
Okay.
Naam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira January Makamba na kumteua George Simbachawene kushika nafasi hiyo. Aidha, wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Hussein Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo, ambapo Bashe anachukua nafasi ya Innocent Bashungwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara.
Swadakta kabisa. Hivi bwana Ken, hivi hilo swala wewe unalionaje sasa?
Naam.
Limekaje kaje vile? Mimi naona kama yani I make sense kivile, yani sijajua kama umeielewaje.
Hapana, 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 ni swala tu la kawaida, kwa maana kwamba huwa mara nyingi rais anaamua kufanya mabadiliko katika kabineti yake ama baraza la mawaziri. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya leo. Utakumbuka bwana George Simbachawene aliwahi kuwa waziri pia katika serikali hii ya awamu ya tano 2017, miaka miwili iliyopita, akajiuzuru kutokana na ishu ya ripoti ya madini ya Tanzanite na almasi. Kwa hivyo baadaye, baada ya hapo, baada ya kupita miaka miwili, leo tunaona amerudi tena kwenye kabineti.
Ila mara nyingi uongozi hususan katika swala la uwaziri au katika uteuzi labda wa wakuu wa mikoa umekuwa ukibadilika badilika mara nyingi, utakuta huyu katoka kabadilishwa huyu, hivi inakuwa inasababishwa na kitu gani hichi bwana Ken?
Wakati mwingine rais huwa hawa watu mawaziri wanakuwa kama wasaidizi wake. Kwa hivyo akiamua, akiona kama kuna sehemu anaona pana pwaya, lakini mtu mwingine ambaye anaweza akaziba nafasi vizuri, basi anaangalia nani ambaye anaweza akafaa katika nafasi hiyo, lakini sababu hazijatolewa sana. Hapo kesho nafikiri tutapata kwa nini huyu bwana January Makamba ameweza kutenguliwa na ikajazwa nafasi na George Simbachawene.
Hivi nafasi ya Simbachawene imechukuliwa na nani? Kwa maana naye alikuwa na uongozi?
Hapana, mara baada ya kujiuzuru hiyo 2017, kumbuka alikuwa waziri wa TAMISEMI kipindi hicho, na hivi sasa basi tutamjuza hiyo kesho katika Dodoso tutaweza kumjuza mtazamaji.
Asante ndugu mtazamaji kwa kuweza kutufuatilia Chakupewa Online TV ili uweze kujipatia habari zetu. Hivyo basi usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia habari zetu mbalimbali. Asante kwa kuwa nasi. Najulikana kwa jina la Alex Leonard, pia nipo na mwenzangu hapa
Mwakyusa Kennedy. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Chakupewa TV na Dodoso, tunafika tamati.
Okay, asante sana.